Baada ya ushindi ni pamoja na kusherehekea ushindi, lakini sio mwisho. Unasherehekea ushindi, lakini pia unajipanga kwa mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata ni wa ligi. Wa ligi nafikiri Jumapili itakuwa tunakaribisha Polisi kutoka Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Mechi 12 nafikiri ratiba pia imetoka ya FA, yani kombe la Azam imetoka tena hapo, tutalazimika tena kwenda Arusha kupambana na Mbuni. Kati ya tarehe 13, 16 mpaka 17 mwezi huu unaanza nafikiri tarehe 1 hii. Kwa hiyo yanaendelea, mazoezi yanaendelea katika uwanja wetu wa nyumbani kwa ajili ya kuwasubiri Polisi siku ya Jumapili. All in all, timu iko vizuri kwa kweli.
Nini ambacho mwalimu anakifanya sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mnapata mtiririko wa matokeo mazuri kwa faida ya Wanageita na ambao wanawafuatilia zaidi?
Kuna baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa dirisha dogo na kuna wengine walikuwepo. Kwa hiyo ni mwalimu pamoja na kwamba wanaonekana wengine wameanza kuelewa, lakini kidogo. Kwa hiyo bado mwalimu anaendelea kuandaa wachezaji katika mazoezi, kuandaa kwa namna ya mbinu gani watumie, na mbinu huwa zinabadilika kulingana na aina ya mchezo. Kwa hiyo ili waingie kwenye mifumo, mwalimu anaendelea na mazoezi yake muda mrefu sana ili wachezaji waweze kuwa pamoja. Kwa mantiki hiyo nilikuona ule mseto wa wachezaji wote wanakuwa kuna ile plan ambayo mwalimu ameipanga.
Na Hemedi, leo ni takriban siku 13 zimepita tangu bwana mdogo Kelvin Nashon mchapishe taarifa kwenye mtandao wenu mkiashiria kwamba amekwenda pale Afrika Kusini, na nilimsikia mwalimu Alfred Felix Minziro akizungumza katika eneo hilo. Nini hasa ambacho kinaendelea kwa kijana? Maana tunahitaji kupata mrejesho pia katika hili.
Nafikiri tutawapeni taarifa kamili kwa sababu bado wenzetu wana taratibu nyingi. Hawezi kwenda tu siku hiyo akaanza training, kuna vipimo vya afya na vitu kama hivyo. Na nadhani mpaka mwishoni mwa wiki hii naweza nikawa na majibu ya kutosha kabisa baada ya kupata taarifa rasmi. Baada ya wiki kufika mwisho, kama tutaona kimya na sisi wenyewe basi tutauliza imekuwaje, lakini ni mapema sana kwa sasa.
Na kwa kumalizia sasa, nini ambacho unawaambia Wanageita ambao wanakusikiliza kwa sasa kwa faida ya kuweza kufanya matokeo mazuri kwenye ligi pia?
Tunaomba waendelee kuwa nasi, wameendelea kuwa nasi, wameendelea kuwa na umoja kama ambavyo uongozi na umoja. Na ndio maana tumekuwa angalau tunafanya vizuri sasa, sio kama hatua ambayo tulianza vibaya. Ukiangalia kadiri muda unavyokwenda tunazidi kupanda, tunazidi kupanda kwa maana ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kwa timu kwa ujumla, na lengo sio tu ligi, hata kombe la FA tunahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuwa nasi.
Nakushukuru sana Hemedi Kivuyo kwa kuungana nasi hapa Tabora.
Asante sana.